Kwa ambao tupo karibu na mitandao ya kijamii, basi tutakuwa tumeshakutana na picha za Zari the Boss Lady na kibenteni wake Shakibu ambazo zimechafua hali ya hewa kweli kweli, huku watu wengi wakijaji, na hii ni kutokana na Zari kuwa ni mama wa familia kabisa, ni mama wa watoto wawili bwana. So anawafundisha nini watoto wake wakina Tiffah? Bwana, sasa hii leo mapya yameibuka bwana. Zari ameibuka kwenye mitandao ya kijamii na kufafanua kuhusiana na suala la kusambaa kwa picha hizo, huku akidai kwamba aliyepost hizo picha si yeye, japo ameongea kwa lugha ya Kiingereza, lakini mimi nahitaji nikuachie umtazame na umsikilize Zari akiomba msamaha na kufafanua. Lakini kwa wale ambao hawatoelewa, of course naomba niwape mwanga tu kidogo juu ya kile ambacho Zari amekizungumza. Zari katika hii video ambayo ninakuachia hivi punde tu uitazame na umsikilize pia. Zari ameweka wazi kwamba picha hizo alizipiga yeye na mpenzi wake huyo akiwa vacation, yani wakiwa katika sehemu ya mapumziko kwenye moja kati ya National Park huko sijui ni nchini South Africa yao. Lakini photographer ambaye aliwapiga hizo picha yeye ndiye ambaye alihusika kwenye kuzisambaza, kwa sababu photographer huyo pia ni mtu wa hizi online media, yani ni blogger. So huyo photographer ana page zake, basi akapost hizo picha katika page zake binafsi, yani huyo photographer. So Zari amelalamikia sana kitendo cha huyo photographer kujichukulia sheria mkononi na kupost hizo picha wakati picha hizo si mali yake bali ni mali ya Zari. So alipaswa apate ruksa kutoka kwa Zari ndipo aposti. Na Zari amedai kwamba yeye kama yeye ama yeye na mpenzi wake walipiga picha hizo kwa lengo la kuweka kwenye gallery yake binafsi na kuzitazama yeye kama yeye, lakini photographer huyo akakiuka na kuzisambaza hizo picha ambazo Zari hakupenda zisambae, na kwamba hatafuti umaarufu kwa sasa, yeye ni big star. Bana, katika video hii Zari amezungumza mpaka lugha ya nyumbani kwao, yani bas take time, hebu msikilize Zari huyo hapo kitu ambacho anazungumza, then tuachie maoni yako. Je, ina make sense ama ni gani? Lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe channel hii ili usipitwe na mastori yote ya burudani kila siku. Show love, chao chao.
Good morning, good morning. So apparently the socials have been busy with some pictures, of me and my boyfriend on a vacation. Some of them are beautiful, some of them are a little bit PG-18. There was an agreement between myself and the resort spa that I was visiting, and there was a MOU in place. But the photographer who took the pictures, because he's a blogger, he's got his own page, he felt like, I needed to post this. I want to be the one breaking the news. I want to be the one, I want to be the one releasing the photos first, A, B, C, D, and all that stuff. Things just went the wrong way. Some of the photos were not supposed to be posted. But anything for likes, I don't even know what to say right now. Professionally, as a photographer, if you've been called out by a client, to deliver service, you are hired to come and take photos. Those photos are not your photos. Those photos belong to the client who hired you, paid you to come and take the photos. They are not your photos. Your job is to take the pictures and give them to the client, because the client knows why they are taking those photos, what's the use of the photos and all that. You breach literally contract when you decide to take pictures and turn around and make them your own, just because, now you feel like I need to have this on my page, it's going to be good for my blogging. It is so professionally wrong. And that is exactly what happened here. Those photos, what is his name again? Devane. They were not yours. Okay? They were not yours. You all know, we have pictures that are just meant to be for the gallery. They just, for my gallery, I love to look at them. I'm like, oh, we did this. Oh, we went here. Oh my God, did you try to kiss my butt? Oh, Those are my personal, personal pictures that I took, and they were meant to be for my gallery, not for the socials, okay? As a photographer, for you to take such pictures and you feel like you just want to display them for whatever reasons that it is, it is so wrong on so many levels. I know all parties apologized and everything, but the thing is, right now, the damage has been done. Nammwe mukimanyi mulimu ebintu ebifaananyi by'okuba bino nga byakufiira mu gallery, nga birina okufiira mu gallery. Naye gwe n'okuba ebifaananyi bakuwadde mulimu kuba ebifaananyi obiwe client asalewo, okitegeera? Simanyi lwaki oba opapa nnyo nnyo nti gwayagala okusooka okureleasinga story. Man, abataategedde kyabaddewo, muli so quick to jump. Omukazi ayagala nnyo attention, omukazi ayagala nnyo okwekola ebintu bamulaba omukazi. Really? Mwe mwasema ddi okundaba nga nkuba ebifaananyi yawe bityo? I'm always decent, how I dress, how I carry myself and everything. I'm always a decent person, you know? But, oh, she's doing it for clout. Oh, she's really? Nze, you think at this point I still need people to pay me attention? At this moment, I'm a fucking star. I'm a big star. I don't need to do things for clout. Okay? So before you're quick to judge, oh, she was doing these photos for this and this, I'm a fucking big star, my friend. I know who I am. I need to remind you, I'm Zari the Boss Lady. Okay? I'm beautiful. I'm rich. I mean, I don't need to do shit for clout.